Yes, kwa furaha kubwa sana napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu msikilizaji kwa kunikutanisha tena na wewe hapo shabiki ama mwanafamilia wa Lumbasi Simulizi katika kisa hiki kizuri sana kinachoenda kwa jina la Yolanda. Mtayarishaji wa hii simulizi msikilizaji amebobea sana katika simulizi za maisha, simulizi ambazo of course utasikiliza na utasema what? Yaani kumbe ndio maisha hapo hivi, watu wanaishi namna hii. Tumesikiliza simulizi zake nyingi sana. Kwa hiyo tuwe wote kuanzia dakika hii mpaka pale nitakapokuambia God be with you till we meet again. Tukumbuke mtayarishaji ni Asia Zongeza, nami ninayekusimulia hii simulizi nzuri kabisa ya maisha, mapenzi na mambo mengi sana ambayo haitakuharibia funga yako. Ni mimi Lucas Lumbasi. Sasa tukianzia upande wa Kondoa, ilikuwa ni mida ya usiku katika kijiji kimoja kilichopo ndani ndani sana wilayani Kondoa. Watu wa kijiji hicho walikuwa wamelala majumbani kwao, ila kama mjuavyo kuna wale watu ambao wao ikifika usiku ndio shughuli zao zinaanza. Bila shaka hapa msikilizaji wangu utakuwa ushajua nazungumzia kina nani. Ikifika usiku shughuli zao ndio zinaanza. Sio hao. Katika nyumba moja alitoa mzee mmoja na ungo. Mzee huyo bwana alikuwa ni hatari mno kwa uchawi. Msikilizaji, ni simulizi ya maisha. Haya mambo yapo eh? Ehe, tulia. Huyu mzee bwana alikuwa ni hatari sana kwa uchawi. Mzee huyo alitoa hapo sababu tayari kuna harufu ya kijusi alishainusa humo ndani. Basi bwana akaingia ndani kupitia kwenye pembe ya nyumba hiyo. Humo ndani alimkuta mama mjamzito. Alikuwa amelala na mtoto wake wa kiume wa makamo tu kama miaka 3 au 4. Mzee huyo alianza kuivuta mimba ya yule mwanamke kwa kutumia pembe, kwa sababu alihitaji hicho kijusi kichanga kilichopo tumboni kwa ajili ya kazi zake za kichawi. Yule mwanamke alishtuka usingizini, akaanza kusikia tumbo linamuuma sana, na mara damu zilianza kumtoka. Basi yule mwanamke akaanza kuita, msaada, msaada jamani, tumbo langu mama linauma sana, tumbo, msaada. Mwanamke yule alilia sana kwa uchungu, lakini hakupata msaada wote na damu ziliendelea kumtoka. Mtoto wake wa kiume aliyekuwa kalala naye alishtuka baada ya kusikia kelele za mama yake. Mtoto alipoangalia hivi pembeni, ndipo alimuona babu akiwa anavuta kitu kwenye tumbo la mamake. Mtoto yule aliweza kumuona mchawi sababu ni mtoto aliyekuwa akajaliwa uono, yani jicho la ndani, ile mama yake yeye hakuweza kumuona mchawi huyo. Mtoto alipiga kelele akasema, mama, mama, ona babu, babu anakutoa damu zako mama, ona. Basi mama akasema, mwanangu, nenda kamuite bibi yako, mimi sioni mtu mwanangu, nenda haraka. Basi kabla mtoto huyo hajatoka humo, hapo hapo mama yake alipoteza maisha sababu alipoteza damu nyingi sana. Sasa mzee mchawi alipoona kashaua na mtoto amemuona, aliamua kumbadilisha yule mtoto akamgeuza kuwa ndege hapo hapo. Kisha alimkamata akamwambia kwamba kwa kuwa umeniona mimi, basi kuanzia leo utaishi kama ndege, ili usije kusema siri hii hapa kijijini na popote pale, na atakayethubutu kukuegua basi kifo halali yake. Ondoka na upotelee huko angani, usirudi tena hapa. Basi mzee huyo alitoka nje, akamrusha yule ndege akapaa angani. Kisha yeye alirudi ndani akachukua kijusi kilichokuwa tumboni kwa yule mama akapotea nacho. Basi bwana, miaka 7 baadaye tunaona katika jiji la Dar es Salaam. Ilikuwa ni mida ya jioni. Katika saluni moja hivi ya kike kulikuwepo na wateja wengi waliokuwa wakipatiwa huduma ya kusukwa na vitu vingine. Miongoni mwa wateja hao alikuwepo mwanamama wa miaka 46 aitwaye Shamsa. Kama mjuavyo, wanawake wanapokutana saluni, umbea huwa ni mwingi sana na story huwa zipo mbalimbali. Sasa siku hiyo walikuwa wanajadiliana kuhusu usaliti wa wanaume. Mmoja alianza kwa kusema ya kwamba hivi jamani, kwa nini wanaume hawawezagi kutulia na mke mmoja eh? Yaani lazima tuwe na mchepuko. Wa pili akadakia akasema ya kwamba ndio alivyoumbwa, yani hata uwe vipi lazima tu atakusaliti. Watatu akasema ya kwamba na hakuna mwanaume asiyechiti, wala tusidanganyane jamani, wanaume wote mama mmoja baba mmoja. Basi bwana, wakati mdahalo huo unaendelea, Shamsa alikuwa anasikiliza bila kuchangia mada. Hapo hapo alimkumbuka mume wake anayeitwa Mr. Kari. Huyu Mr. Kari ana umri wa miaka 52, ambaye amedumu kwenye ndoa kwa miaka 24 sasa. Ni ndoa yenye upendo mkubwa ambao haujawahi kupungua hata nusu. Katika miaka yote hiyo, Shamsa hajawahi kumfuma mumewe wala kukuta meseji yoyote mbaya kwenye simu ya mumewe hata siku na moja. Hiyo sasa ilimfanya Shamsa kuona yeye amebarikiwa, maana mumewe hajawahi kumsaliti. Shamsa alitamani achangie hiyo mada iliyoendelea hapo saluni kwa kumsifia mume wake kuwa hajawahi kumsaliti, lakini aliona bora nyamaze tu. Mara simu yake iliita na aliyepiga alikuwa ni mumewe. Shamsa alipokea kwa madai yote akisema hello baby daddy. Kitendo cha Shamsa kuita neno baby daddy kiliwafanya wanawake wote waliokuwa wanapiga story wanyamaze na kuanza kumsikiliza Shamsa anavyoongea na simu. Si unajua tena umbea. Tena mwanamke mwenyewe ameita baby daddy. Basi bwana. Shamsa akajibu ya kwamba yes, nipo saluni hapa mjini karibu na shopping plaza. No, mimi nimerudi nyumbani sijakukuta, nikaona nikupigie mke wangu. Okay. Umeshamaliza nikufuate hapo? Ah, usijali baby daddy wangu. Nitarudi tu mwenyewe. Dereva wangu yupo nje ananisubiria. Ah, no, mwambie dereva arudi nyumbani, mimi nakufuata. Sawa baby, I love you. Alipomaliza kuongea akakata simu. Baada tu ya Shamsa kumaliza kuongea, wanawake wote waliokuwa humo saluni walicheka. Tena lile cheko moja la hey, halo. Mmoja wapo aliongea kwa wivu wa hali ya juu, akasema ya kwamba wanaume bwana, yaani hapo unaweza kukuta unamdekea kumbe mwenzio yupo na kingasti kingine pembeni anashikashika tu paja. Basi cheko likaibuka tena hapo la 5G. Shamsa hakuwajibu kitu chochote, aliwatizama tu. Baada ya dakika kama 20 hivi, Shamsa alimaliza kusukwa, akalipia, kisha huyo akatoka zake nje. Alipotoka tu aliliona gari la mumewe kwa mbele lile. Kumbe alishafika hapo muda mrefu tu. Shamsa alienda kwenye hiyo gari haraka, huku uso wake ukionyesha hakuwa sawa. Alipofika kwenye gari ya mumewe, cha kwanza alimkumbatia mumewe kwa nguvu, huku akisema ya kwamba Mr. Kari wangu jamani. Mr. Kari aliuliza, vipi mke wangu, na shida gani? Au wamekuudhi huko? Wewe niambie tu. Basi Shamsa alikumbuka ile kauli aliyoambiwa kule saluni ya kwamba wanaume bwana, yani hapo unaweza kukuta unamdekea kumbe mwenzio yupo na kingasti kingine pembeni anashikashika tu mguu. Sasa hiyo ndio kauli iliyomvuruga Shamsa hadi kwa hivyo. Shamsa alimtazama mumewe usoni kwa muda, kisha akamuuliza kwamba baby, umewahi kunisaliti? Hilo swali lilimshtua sana Mr. Kari. Akauliza kwamba kwa nini unaniuliza hivyo? Kwani umeona chochote kibaya kwangu? Na nani akakwambia? Umeona nini kwangu? Mr. Kari aliuliza maswali mengi sana kwa mkupuo, huku akionekana kuwa na wasiwasi fulani. Basi Shamsa akasema, nakuamini sana mume wangu, sema tu leo saluni kuna vitu alikuwa anaongea, eti hakuna mwanaume asiyesaliti. Uliponipigia simu alinicheka na kunikebei, ndio maana nikawaza mbali. Mr. Kari akasema, wewe mke wangu bwana, miaka yote tuliyoishi bado tu unaniumiza kichwa na maneno ya wanawake wa Kiswahili bwana. Hebu acha utoto bwana, wewe ni mtu mzima. Sasa kwa kuwa upo sawa, nataka nikutoa out. Chagua twende wapi ambapo utaenjoy. Shamsa akajibu ya kwamba baby dad, mimi nataka tu turudi nyumbani ukanikumbatie tu hadi asubuhi. Sasa baby daddy akajibu hilo tu, mwanamke akajibu ndio. Baby daddy akasema haya mama, funga mkanda tuondoke. Basi Shamsa alifunga mkanda na wakaondoka zao. Ndani ya mkoa wa Dodoma, siku hiyo ilikuwa ni siku ya mahafali katika chuo kikuu cha UDOM. Kuna mwanamke anaitwa Belinda, ana miaka 45. Msikilizaji, nakuomba sana, bado tuko dakika za mwanzo, naomba utulize akili yako, hata kama una shughuli shughuli, na kuomba sana. Hii simulizi usipokuwa makini, mambo mazuri na matamu yatakupita ama utachanganyikiwa. Twende taratibu. Wanaomjua Asia wanaelewa bala lake kwenye stori za maisha. Sasa mkoani Dodoma kuna mwanamke aitwaye Belinda. Yeye ana miaka 45. Alienda hapo chuo kupeleka mataji kwa ajili ya binti yake aitwaye Veronica. Vero ana miaka 22, ambaye naye ni mhitimu wa siku hiyo.
Binti Vero alipomuona mama yake huyo anakuja huku akiwa peke yake, alionekana kupoteza tabasamu lililokuwa kwenye uso wake. Vero alimfuata mama yake akamuuliza, mbona hujaja naye? Mama akajibu, mwanangu sikia. Vero akasema, mama nijibu, babangu Mr. Kari atakuja au hatokuja leo kwenye mahafali yangu? Mama akajibu, kipenzi, tutaongea baadaye, usiharibu basi siku yako muhimu. Vero akajibu, mama, na leo tena nisherekee bila baba kama ambavyo inakuwa hivyo siku zote jamani, si ndio? Mama mimi nimechoka. Vero alianza kuvua joho huku analia. Belinda alimwambia mwanae, usifanye hivyo mwanangu, mimi mama yako nipo hapa. Vero akasema, hapana mama, kwenye maisha yangu mimi nimemwona baba siku moja tu, hakuwahi kurudi tena. Kila siku linaahidi atakuja, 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 lakini wapi? Nilipokuwa kidato cha pili, unakumbuka mama uliniambia kuwa eti baba kapiga simu kasema sijui kama nitasoma kwa bidii hadi kufika chuo kikuu basi atakuja kunivisha taji la upendo yeye mwenyewe siku yangu ya mahafali. Aya, yuko wapi sasa? Yuko wapi? Belinda alilia huku akimsihi mwanae apunguze jazba ili waongee. Vero alitupa lile joho chini na kisha akaanza kukimbia huku analia. Sasa watu wote waliokuwa hapo walishangaa. Belinda aliokota lile joho la mwanae kisha akaanza kumfuata huku anamuita, mwanangu, simama mwanangu. Kwa bahati mbaya Vero alitokezea kwenye geti la kuingilia magari bila kuangalia, na kuna gari ilikuwa inaingia hapo chuoni likamgonga Vero, akaenda kudondokea huko. Belinda kwa uchungu akaita, mwanangu. Sherehe ya mahafali iliingia dosari baada ya kusikia kuna mwanafunzi kagongwa na gari getini. Watu wote walikimbilia eneo la tukio, wakamkuta Belinda akiwa amekilaza kichwa cha mwanae kwenye mapaja yake huku analia. Belinda kwa maumivu akasema, msaada, nisaidieni, mwanangu anavuja damu nyingi jamani. Sasa kumbe wakati huo tayari gari ya wagonjwa ilikuwa imeshaitwa na ikawasili ndani ya muda mfupi tu. Vero aliinuliwa akaingizwa kwenye ambulance na Belinda pia alipanda humo humo, wakaondoka. Sasa hospitalini kuna mwanamama alikuja hapo hospitalini huku sasa akionekana kuwa na hofu sana. Alipofika sehemu ya mapokezi, alijitambulisha akasema ya kwamba naitwa Bikesi, nimekuja kumuona mjukuu wangu anaitwa Veronica Kari. Mhudumu alimwelekeza apande juu floor ya kwanza. Bikesi alipofika huko juu, alimkuta Belinda akiwa amekaa huku kajiinamia analia. Belinda alipomwona Bikesi huyo, aliita ya kwamba shangazi, huku sasa anamkimbilia kumkumbatia. Bikesi alimwambia Belinda ya kwamba usijali mwanangu, Vero atakuwa sawa, usilie, huo ni uchuro. Belinda alisema ya kwamba shangazi, Vero wangu ameumia kichwani, alikuwa anatokwa na damu shangazi, nitafanya nini mimi bila Vero wangu? Bikesi akasema usiseme maneno hayo, Vero atakuwa sawa. Vipi, umeshamwambia huyo Seluu ili amtaarifu baba yake Vero? Belinda akasema hapana, sijui kama atajali chochote hata akiambiwa. Bikesi akasema hebu aambiwe haraka, hii issue ni serious. Basi Belinda ndipo alichukua simu yake akampigia mtu huyo aliitwa Seluu. Basi akasema hello Seluu, naomba mtaarifu Mr. Kari kuwa leo ilikuwa ni mahafali ya Vero, ila kagongwa na gari, tupo hospitalini. Huyo Seluu akajibu ya kwamba oh, poleni sana na nitamtaarifu bosi, usijali. Kisha simu ikakatwa. Sasa huku Dar es Salaam, mida usiku, Mr. Kari alikuwa chumbani na mkewe wanabembelezana kimahaba wenyewe tu. Mara simu ya Mr. Kari ikaita kwa njia ya WhatsApp. Mr. Kari alipoitazama alifurahi sana. Akamwambia mkewe, ni binti yetu Yolanda huyu anapiga video call. Shamsa kwa furaha sana akasema pokea haraka baby daddy. Basi Mr. Kari akaipokea. Wakawa wanatizamana na mtoto wao kwenye video call. Yolanda akasema hi mom and daddy. Mr. Kari akajibu hi my princess Yolanda. Mimi na mama yako tulikuwa tunakuwaza muda si mrefu bwana.
Oh jamani, I can't wait. By the way, Daddy, nilikuwa na taarifa kuwa ile mahafali yangu ni kesho kutwa.
Wow, lazima nije binti yangu. Kwa hiyo ndio unaenda kuwa official pilot eh? Thank you God. I can't wait to see you for the first time ukiwa unairusha ndege angani. Shamsa naye alisema tutakuja huko wote mwanangu, usijali. Yolanda akajibu sawa, vyote vile Ila dadi wangu asikose. Ilikuwa ni furaha sana walipomaliza kuongea na binti yao. Msikilizaji, Yolanda, nadhani umemsikia tu Yolanda. Huyu ni binti wa miaka 23 ambaye ni mtoto wa pekee wa Mr. Kari na mkewe Shamsa. Baada ya kumaliza elimu yake ya high school nchini Kenya, binti huyo alienda kuendelea na elimu ya juu huko Japani na sasa ndo anahitimu kwa kuwa pilot kamili. Sasa baada ya kumaliza kuongea na simu, Shamsa alimwambia mumewe kwamba itabidi nifunge biashara zangu kwa muda tukasherehekee mahafali ya pili ya mtoto wetu. Mr. Kari akasema hapana mke wangu, mimi nafikiria ungebaki ili uandae sherehe ya kumpokea mtoto tukirudi huko. Na pia tunatarajia kuingiza mzigo wa magari, hivyo ni bora wewe uwepo ili usimamie ili zoezi liende sawa. Mke akasema kweli ni wazo zuri mume wangu, sawa mimi nitabaki nisimamie kampuni na kuandaa party ya Yolanda. Mwanaume akasema sawa wife. Kikweli Mr. Kari alikuwa ni mwenye furaha sana, maana anampenda huyo binti yake kuliko kitu chochote, na siku zote alitamani aje kuwa rubani. Mr. Kari alipigiwa simu na dereva wake ambaye ndio Seluu, akaambia kwamba bosi, njoo nje mara moja. Mr. Kari akasema sawa, ila kuna tatizo kwani? Seluu akajibu hapana, na shida tu binafsi, nataka kukufesi kama mwanaume mwenzangu. Mr. Kari akasema sawa. Mr. Kari alimchumu mkewe kisha alivaa vesti na bukta akatoka nje. Wewe Seluu, kuna shida gani bwana? Bas, samahani bosi, nilizuga tu kukuambia vile sababu nilijua upo na madam. Ni kwamba nimepigiwa simu na Belinda. Unasemaje? Akasema leo ilikuwa ni mahafali ya Vero, ila kwa bahati mbaya amegongwa na gari, wapo hospitalini. Oh, maskini Vero. Sasa hebu mpigie simu na umpatie pole zangu, kisha mtumie milioni 10 iwasaidie hospitalini. Sawa bosi. Kisha Mr. Kari airudi ndani. Sasa upande wa Dodoma, mida ya asubuhi, Belinda alipokea ujumbe wa kuonyesha akapokea milioni 10. Baada ya ujumbe huo, Seluu akampigia simu.
Hey, hello Belinda, pesa umeiona?
Ndio, umemwambia Baba Vero kilichompata mtoto?
Ndio, ukasema niwape pole sana na hizo pesa ziwasaidie hapo hospitalini.
Belinda chozi limdondoka. Kwa unyonge sana akasema asante, kisha alikata simu. Alikuja shangazi yake Bikesi kuleta chai, akamkuta Belinda analia. Alimuuliza vipi, mbona kulia tena? Dokta sikasema Vero atamka, usilie bwana. Belinda akasema shangazi, Seluu kanipigia simu kunipa mrejesho. Kamwambia Mr. Kari kuhusu mtoto. Huwezi amini, kamtuma yeye ndio anipe pole. Yaani kashindwa kunipigia japo kwa siku hii tu kumjulia hali mtoto wetu kweli. Bikesi akasema Belinda usilie, hayo ni matokeo ya ujinga wako mwenyewe. Toka ile siku aliyokuja kukuambia hataongea tena na wewe, na ukiona chochote basi sasa alikwambia umpigie. Alisema umpigie dereva wake. Ha? Ungekataa usingefika hapa mlipo leo. Belinda akasema shangazi, mbona unanilaumu? Ningefanya nini sasa ikiwa alilala na mimi kwa bahati mbaya tu hakunitaka? Bikesi akasema ungefanya nini? Kwani si nilikwambia tuhangaike kwa wataalamu ili huyo mwanaume akufate wewe mlee mtoto wenu? Ila ukaona ni ujinga. Ona sasa matokeo bishi wako. Basi wakati huo huo daktari alikuja kuwaita kina Belinda, akamwambia mgonjwa ameamka ila analia sana, njooni. Basi Belinda na shangazi yake walikimbilia wodini haraka sana, wakamkuta Veronica akiwa kalala huku machozi yanamtoka. Alikuwa anaita tu baba baba, nipende na mimi baba hata kidogo. Sasa Bikesi akasema ya kwamba kazi hiyo imeanza, unaona faida ya ukaidi wako Belinda. Belinda moyo ulimuuma sana. Alisogea kwenye kitanda cha mwanaye akasema ya kwamba tulia mwanangu, tulia, mama yako nipo hapa. Dokta, vipi hali ya mwanangu? Dokta alisema akaumia kidogo tu kichwani ila atakuwa sawa kabisa. Sema inaonekana ana tatizo la kisaikolojia, hivyo wamwite baba yake kama yupo, itamsaidia zaidi kurecover. Basi Belinda alitazamana na shangazi yake wasijua atafanya nini. Siku ilipita. Kwa hiyo msikilizaji, mpaka dakika hii tumeshajua kwamba Mzee Kari, Mr. Kari ana wanawake wawili. Huyo anaishi naye anaitwa Shamsa, ambapo mtoto wao anaitwa Yolanda. Lakini kumbe nje ya ndoa ana mwanamke anaitwa Belinda ambaye nao wana mtoto anaitwa nani? Vero. Wote wamegraduate. Sasa tunasonga mbele. Hapa sasa tuko wote, si ndio eh? Ehe, inaonekana huyu Shamsa ambaye ni wife kafichwa. Kumbe mzee baba ana mwanamke huko na ana mtoto. Na hii ni siri sasa inaonekana kati yake yeye na Seluu.
Haya, tunasonga mbele, hakuna kuachana, ni tunakwenda hatua kwa hatua. Kesho yake asubuhi bwana, Belinda alimpelekea mtori mwanae. Alipofika alimimina mtori kwenye bakuli kisha akakaa karibu na mwanae ili aanze kumnywesha. Vero alikataa akasema, sitokula chochote hadi baba aje, na kama anitaki niambieni ukweli ili nijue kabisa, yani sababu mimi sioni kosa nilowafanyia wazazi wangu hadi baba awe anitaki. Nataka aje kabisa hapa ili kama mimi nikaamua kuondoka duniani niondoke tu moja kwa moja. Maneno yale aliuchoma sana moyo wa Belinda. Alimwambia mwanae kwamba sawa, nitamuita baba yako, walau basi kula hata kidogo. Binti akasema sitaki mama, nitakaa na njaa hadi mwisho wangu kuanzia leo. Vero alitupa kile kibakuli cha mtori ukamwagika chini, kisha aligeukia upande wa pili akalala. Belinda aliogopa sana, maana hajawahi kumwona Vero akiwa na hasira kiasi hicho. Alitoka nje huko analia. Akampigia simu Seluu. Akasema ya kwamba hello Seluu, tafadhali naomba unisaidie namba ya Mr. Kari, ni muhimu sana kwa leo. Seluu akasema unaweza kuniambia mimi tu, bosi alisema uniambie mimi chochote kuhusu Vero kisha nitamwambia yeye. Belinda akasema sawa, ila kwa leo namtaka yeye mwenyewe niongee naye, naomba namba yake anayotumia sasa hivi tafadhali sana. Seluu akabaki na msimamo akasema ongea shida yako kwangu. Sasa Belinda alichukia kuona huyu mtu hataki kuelewa. Kwa hasira alimwambia kwamba wewe fala, hivi nikwambie nini kila kitu kama yani kwa nini nikwambie kila kitu yani kama nani? Eh? Kwani wewe ndio uliyenitia mpaka nikapata mimba huyu mtu? Ama wewe ndio uliyenishika miguu hadi nikazaa huyu mtoto? Eh? Nimesema namtaka Kari haraka sana, la sivyo nitakuja huko nyumbani mimi mwenyewe. Belinda alichafukwa. Seluu alikaa kimya kwanza, maana sio kwa jibu hilo alilopewa. Belinda alipoona Seluu yupo kimya, alimuuliza kwamba utanipa namba au nifuate huko da? Seluu akasema Belinda, kumbuka Mr. Kari alikuonya kwa usalama wako, ukae kimya. Ukija kujaribu kuja nyumbani kwake au kumharibia ndoa yake, basi huduma za mwanao zitaishia hapo hapo, na hiyo nyumba mnaoishi ataichukua. Kwa sasa Mr. Kari anajiandaa kusafiri kwenda kwenye mahafali ya binti yake nje ya nchi. Hivyo sidhani kama atakuwa na muda wa kuongea na wewe. Baada ya Seluu kuongea hivyo, si akakata simu bwana kwa hasira. Belinda alijisikia vibaya sana kusikia Mr. Kari anajiandaa kwenda kwenye mahafali ya mwanae nje ya nchi, huku Vero ni mkoani tu, ila akashindwa kuja. Kama mama ilimuuma sana sana na sana tu. Alikuja shangazi ambaye ni Bekesi, akamkuta Belinda analia kwa uchungu mno. Alimuuliza ya kwamba vipi? Belinda akasema shangazi, mjukuu wako hataki chochote zaidi ya baba yake. Kasema ni bora afe kama sio wazazi wake hatumtaki. Nimempigia Seluu ili nimuombe aongee na Mr. Kari, lakini alichonijibu kimeniuma sana. Sasa Bikesi akasema ya kwamba ndio uniambie kasemaje huyo mtumwa Seluu? Belinda akajibu ya kwamba kasema Mr. Kari hatakuwa na muda sababu anasafiri kwenda kwenye mahafali ya binti yake. Naumia shangazi, kwani huyu wa kwangu ana kasoro gani hadi asimpe muda wake? Sasa Bikesi akasema mwanangu, mwenzio huko mkewe anahangaika kumshika huyo bwana, hafurukuti kokote, anamwaza yeye tu na huyo mtoto wao. Na wewe ulitakiwa upambane uende mbio mwanangu kuitafuta furaha ya mtoto wako. Eh? Vero hahitaji tu pesa na maisha mazuri, anataka na upendo wa wazazi wawili. Sasa kama hayapati kwa nini aishi? Eh? Hebu acheni tu afe bwana. Si hamumtaki, mwacheni afe. Belinda akasema shangazi. Bikesi akasema shangazi nini? Sijawahi ona jitu jinga kama wewe. Umepata dume tajiri, limekuachia na ujauzito, unashindwa kumhangaikia na nyie muishi kifahari kama huyo mkewe huko mnakaa tu. Umeridhika kupewa hiyo nyumba ya kukaa, kigari kidogo cha kutembelea na hizo milioni 5 za kila mwezi, wakati huko yeye na mkewe wanaishi kwenye gorofa, magari makubwa makubwa tu, na mtoto wao anasoma nje ya nchi. Ovyo. Shangazi alianza kuondoka. Kutokana na hali ya Vero na hiki alichoambiwa na shangazi, Belinda alijiona kweli yeye ni mjinga kwa kukubali mwanaye kuishi bila baba sababu ya huduma anazopewa, ambazo kwa uwezo wa Mr. Kari pesa anayompa kwa mwezi ni kama vocha tu. Ndivyo ilivyo kwa michepuko na watu wa nje. Yaani unaweza ukahisi kwamba unapewa pesa kutosha we. Fahamu ya kuwa mke anaweza kapewa mara 10 ya hicho. Asa Belinda alimuita shangazi yake aliyekuwa anaondoka, akaambia kwamba nisubiri shangazi. Belinda alipangusa machozi yake kisha akasema kwamba shangazi, najua nimechelewa ila sitaki niendelee kuchelewa zaidi kwa mwanangu.
Nipo tayari kumpigania Mr. Kari kwa gharama yote ile kuanzia sasa. Shangazi akasema, yewa, leo sasa umekubali mwana kwetu. Unakumbuka shuka kumekucha? Belinda akasema, ndio shangazi, kwa ajili ya mwanangu. Bikesi akasema, sawa, leo leo mimi naenda kutafuta namba za ule babu wa Kondoa, nisubiri. Belinda akasema, sawa shangazi. Basi Bikesi aliondoka huku anakenua hadi jino la mwisho. Belinda alirudi wodini akamkuta Vero ameshapitiwa na usingizi. Alikaa hapo kitandani akaushika mkono wa mwanae aliubusu huku akisema ya kwamba nilikuwa mhudumu wa hotelini huko Dar, ikatokea nikalala na baba yako akiwa amelewa. Nakiri mimba nilipata kwa bahati mbaya, ila uwepo wako kwangu ni kusudi la Mungu. Nimevumilia miaka 22 lakini sasa sitoweza tena kuruhusu ukae mbali na baba yako. Nipe muda mwanangu, Mr. Kari atakuwa wa kwetu na atafidia muda wote ambao hakuwa na sisi. Nipe muda mtoto wangu. Belinda aliongea kwa hisia huku chozi linamdondoka. Kufikia jioni, Bikesi alipata mawasiliano na babu mganga. Huyu mganga ni mashuhuri sana kwa upande wa Kondoa huko. Kesho yake Belinda alijiandaa kwa safari ya Kondoa bila kupoteza muda. Alimsihi anti yake amwangalie sana Vero. Kisha yeye alienda Kondoa kwa mganga aliyempata. Sasa katika kijiji kimoja huko Kondoa kulikuwaga na ndege wa miujiza. Ndege huyo alikuwa kama mithili ya kasuku hivi. Aliitwa ndege wa ajabu au miujiza sababu alikuwa na uwezo wa kuongea kama mtu. Makazi ya ndege huyo yalikuwa ni porini. Ilikuwa nadra sana kumuona. Yeye alijitokeza kwenye makazi ya watu pindi alipohitaji kutoa msaada kwa mtu anaye mtunuku tu. Sio kila mtu ndege huyo alimsaidia, la hasha, bali ni kwa yule aliyemtunuku tu. Watu hawakujua huyo ndege chimbuko lake ni lipi. Kutokana na miujiza ya ndege huyo, kuna baadhi ya wanakijiji walimwabudu walipomuona na kuomba shida zao, wakiamini ndege huyo atajibu maombi yao, maana ni ndege wa ajabu. Belinda alifika huko Kondoa kijijini kwa huyo mtaalam ambaye watu walipendelea kumuita Mzee Timba. Hilo ni kwa kifupi tu, ila kwa urefu zaidi walimuita Mzee Timba Timba, maana alikuwa na sifa ya anayatimba mambo. Kwa hiyo alikuwa ni gwiji la magwiji. Kutokana na uhodari wa mzee huyo, hapo kwake kulifurika sana foleni ya watu kibao tu kutokea asubuhi hadi jioni kila siku. Belinda alipofika hapo, naye alisubiri zamu yake akaingia. Alipoingia ndani alimkuta Mzee Timba Timba, akamsalimia na kuanza kujieleza. Akasema, hodi babu, nimekuja na shida. Mzee Timba Timba akasema, nyamaza, nyamaza. Shida yako unayojua Bi Belinda. Haya, sema unatakaje? Belinda alishtushwa sana na huyo mzee kulitaja hadi jina lake bila hata kumtajia. Belinda alisema huku anatetemeka kwa woga, akasema kwamba babu, namtaka Mr. Kari awe wa kwangu ili tumlee mtoto wetu kwa pamoja. Binti yangu anaweza kujiua kama akimkosa baba yake. Nimevumilia miaka mingi, ila kwa sasa nikiwa kama mama siwezi kuvumilia kumkosa binti yangu. Naomba unisaidie babu. Babu akajibu, Belinda, huyo Mr. Kari hakuoni wala hakufikiri wewe, sababu anampenda sana mke wake na mtoto wake wa huko. Yaani kawa kipofu juu yao, haoni kingine. Mke wake Mr. Kari ni kikwazo kwako. Sasa kama unataka akupende wewe, hakuna njia zaidi ya kumtoa mkewe kwanza. Belinda akasema, kumtoa kivipi babu? Babu akasema, atoke kwenye maisha ya Mr. Kari, yani tumuue. Ukizubaa basi jua siku huyo mke akigundua kama umezaa na mumewe, atakuua yeye au mwanao anaweza kujiua. Belinda alishtuka sana kusikia hivyo. Belinda akasema kwamba babu, nimeteseka sana kipindi huyu mwanamke anakula raha na Mr. Kari. Nataka na yeye ashuhudie na mimi nikila raha na Mr. Kari. Nataka huyo mwanamke aonje maumivu ya kumuona mtoto wake akiwa na mzazi mmoja kama alivyoishi mwanangu. Sitaki afya haraka kiasi hicho bila kupitia maumivu kama yangu. Tafuta njia babu, hata apooze tu. Mzee Timba Timba aliinuka huku anapiga mluzi tu. Akaingia chumbani kisha akatoka na chupa ya kigae yenye muundo wa kama chupa ya soda hivi. Alimwambia Belinda kuwa kama hutaki afe kwa sasa, basi nitamweka humu na hii chupa itaishi hapa kwangu. Akiwa hapa nitampa uwezo wa kuona kila kitakachoendelea huko nyumbani kipindi wewe ukiwa na huyo mwanaume.
Belinda akasema, sasa atakaa kwenye chupa kwa muda gani? Na vipi siku akitoka sintaumbuka? Babu akajibu, atakaa humu muda wowote unaotaka wewe, ateseke hadi pale utakaposema basi mimi nitamuua, hatuweza kuishi tena. Belinda akasema, sawa, utamchukua kwa njia gani sasa? Babu akasema, atakufa na atazikwa. Hivyo mbele ya macho ya watu wataona amekufa, ila wewe utajua alipo. Si unataka kwanza ateseke kabla ya kufa kwake? Belinda akajibu, ndio babu. Babu akasema, sasa nataka uniletee uzi wa nguo ya huyu mwanamke. Fanya unachoweza uniletee hapa uzi wa nguo yake. Nataka na sadaka ya ng'ombe jike mweusi asiyekuwa na madoa. Belinda akajibu, sawa babu. Baada ya maongezi kuisha, Belinda aliinuka akatoka. Kwa kuwa ilikuwa ni usiku, alionyeshwa chumba akaingia kulala. Belinda hakupata hata huo usingizi. Aliwaza tu ni kwa jinsi gani atapata huo uzi wa nguo ya mke wa Mr. Kari. Alifikiria sijui amuhonge pesa dereva wa mume wake ambaye ni Seluu ili amtumie kwenye hiyo kazi. Lakini akakumbuka alivyomchamba jana, akaona kabisa huyo hawezi kufanya hiyo kazi, atamchomesha tu. Basi asubuhi kulipokucha, Belinda alianza safari ya kurudi nyumbani. Alipokuwa njiani anaelekea stendi, kwenye mti mmoja hivi alimkuta ndege huyo ajabu. Belinda kwa kuwa sasa ni mgeni hakuweza kujua huyo ni ndege gani. Sasa alisikia sauti kutoka kwa yule ndege akimwambia kwamba acha. Kisha yule ndege akaruka zake. Belinda alimtazama yule ndege alivyokuwa anaondoka huku anajiuliza, mbona kaongea au ni kasuku yule? Hakutilia maanani, aliendelea na safari. Mbele kidogo alikutana na mama na baba wakiwa wamebeba mtoto wao huku anasema ya kwamba sijui ndege wa ajabu atakuwepo jamani, atuambie dawa ya kumtibia mwanetu. Mwanaume akajibu ya kwamba usijali mke wangu, naamini tutamkuta porini, wetu hai. Asa Belinda alipishana na watu hao, akajiuliza kwamba hawa watu wanamfuata ndege ndio watajie dawa badala ya kwenda hospitali. Makubwa au kwa mzee Timba Timba, au itakuwa ndio yule kasuku anamfuata. Basi alipotezea akaendelea na safari yake hadi alipofika barabarani akasimamisha gari na kupanda. Sasa mkoani Dodoma, Belinda alifika Dodoma mida ya mchana, alipitiliza hospitalini moja kwa moja kumuona binti yake Vero. Alipofika alimkuta shangazi yake Kesi eneo la pharmacy, yupo anakabidhiwa dawa za mgonjwa. Belinda alimsalimia akasema, shikamoo shangazi. Shangazi akasema, oh mwanangu umerudi kumbe, karibu, vipi za huko? Belinda akasema, salama, hizo dawa vipi? Bikesi akasema, Vero ameruhusiwa, ndio nilikuwa napewa dawa zake hapa za kumfanya ajihisi njaa maana hajala toka jana. Belinda alishtuka akasema, nini? Yaani bado hataki kula? Bikesi akasema ndio. Basi Belinda alienda wodini kwa mwanae haraka. Huku alimkuta Vero analia, huku anaangalia picha ya babake kwenye simu. Belinda alisema, binti yangu jamani, mbona unalia? Hebu nipe hiyo simu. Belinda aliweka ile simu mezani akamkumbatia mtoto wake. Vero alimuuliza mama yake ya kwamba bado hajaja baba? Belinda akasema bado, ila anakuja, niamini mimi mama yako. Baba anakuja na akija hataondoka tena. Vero akasema, wewe unaniambia hivyo tu kila siku. Sasa basi mimi sitokula chochote. Kama baba akiniwahi atanikuta, na asiponiwahi nikifa kwa njaa basi umwambie kuwa mwanao alikuwa anakupenda sana na alikuhitaji mno. Belinda akasema, usiseme hivyo binti yangu. Sikia, nipe mwezi mmoja tu. Yaani huu mwezi tu. Kama utaisha bila baba yako kuja, basi nakuruhusu ujifanyie chochote unachotaka. Hii ni ahadi ya mwisho nakupatia. Basi Vero alimtazama mama yake usoni huku analia. Akamuuliza ya kwamba unamaanisha? Belinda akajibu ndio. Kidole hiki hapa na hapa. Basi wakapinga mama na mtoto. Vero alimsisitiza mama yake kuwa mwezi ukiisha bila kutimiza ahadi ya kumkutanisha na baba yake, basi ruhusa kujiua. Alikuwa maneno magumu sana kwa Belinda kuyasikia kutoka kwa binti yake kipenzi. Ila alipiga moyo konde akasema, hautokufa mwanangu, siwezi kuruhusu hilo. Basi waliruhusiwa wakarudi nyumbani. Usiku Belinda alimwandalia binti yake supu ya ndizi na nyama ya kuku, akampa akala, na kisha Vero alipumzika. Baada ya Vero kulala, sasa Belinda alitoka nje akaenda sasa kuongea na shangazi yake. Bikesi alimwambia Belinda, haya niambie ya huko utokako. Belinda akasema tunatakiwa kumpoteza mke wa Mr. Kari ili Kari awe wa kwangu na Vero. Bikesi akasema sawa, kwani shida nini? Belinda akasema sitaki afe kabla hajateseka shangazi. Ona ni mzazi gani anayeweza kuishi huku binti yake akiwa anawaza kujiua, eh?
Haya maumivu nataka na huyo mwanamke apitie. Mimi sijali kama ana makosa au hana, ila hali yeye ndio kikwazo chetu, basi mimi napita naye tu. Nataka ateseke kabla hajaenda kupumzika. Bekesi akasema usijali, huyo mzee nasikia hana asiloliweza mwanangu, atakusaidia tu. Belinda akasema ili kufanikisha zoezi kanituma nimpelekee uzi unaotoka kwenye nguo ya mke wa Mr. Kari. Naumiza kichwa sijui hapa nitapataje. Bekesi akasema ulisema Mr. Kari atasafiri, sasa si itakuwa kashaondoka? Belinda akasema jana Seluu kaniambia anaondoka leo. Bekesi akasema basi ni rahisi, nenda nyumbani kwake. Belinda akasema shangazi, niende kwake alafu nikishaenda? Bekesi akasema sogea nikupe mpango. Belinda alisogeza sikio kwa shangazi yake akanong'onezwa jambo. Belinda alitabasamu akaona huo mpango umekaa vizuri. Akasema sipotezi muda, kesho naondoka kwenda Dar. Sasa kesho yake Dar es Salaam, siku hiyo Shamsa alikuwa bandarini anasimamia kushushwa kwa mzigo wa magari kutoka nje ya nchi. Kampuni ya mumewe ndio inajishughulisha na kazi za kuuza magari. Hivyo kwa kuwa mwenyewe hayupo, Shamsa ndo alisimamia hilo zoezi. Zoezi lilipoisha, Shamsa aliondoka akaenda kuweka booking ya ukumbi kwenye hoteli kubwa tu kwa ajili ya pati ya binti yake Yolanda atakaporejea Tanzania. Asa jioni Shamsa alipomaliza mizunguko yake, dereva Seluu akamrudisha nyumbani. Walipofika nyumbani, Shamsa alimwambia Seluu kuwa pumzika, kesho tutamalizia mizunguko ya kufanya shopping za mavazi. Seluu akajibu sawa Madam Shamsa. Shamsa aliingia ndani. Alipofika sebuleni alishangaa kukuta kuna mgeni asiyemfahamu. Mgeni huyu alikuwa kavalia nguo za kuchanika chanika tu na kupauka mno. Alikuwa akashika tama huku chozi linamdondoka. Juu ya kichwa alikuwa akafunga mabutu matatu. Na yeye alikuwa mwingine, alikuwa ni Belinda. Shamsa aliuliza kwa mshangao, "Who are you?" Belinda kwa unyenyekevu mkubwa alisema ya kwamba naitwa Belinda. Nimetokea kijijini, nimekuja kwa kaka yangu Mr. Kari ili atusaidie. Shamsa alimuuliza tena kwa mshangao, kaka yako kivipi? Belinda akajibu ya kwamba mimi ni mtoto wa mama yake mkubwa, yeye ananijua. Mamangu anaumwa sana, anahitajika kufanyiwa upasuaji, ndio imenibidi nije kumuomba msaada. Kaka Kari amsaidie mama yake mkubwa. Belinda alianza na kujiliza hapo hapo. Shamsa alimtazama Belinda juu hadi chini jinsi alivyokuwa. Alionekana ni mtu mwenye mazingira magumu sana. Shamsa alimuuliza tena Belinda ya kwamba mbona sijawahi kukufahamu wewe wala huyo mama yako? Kwani nyewe mnaishi wapi? Belinda akajibu, sie tupogo Dodoma, kaka natujua, wewe muulize. Basi Shamsa akasema ya kwamba kwa sasa kaka yako hayupo, yupo nje ya nchi, ila nitampigia video call. Kwa hiyo karibu jisikie upo nyumbani. Belinda akajibu asante wifi. Shamsa alimpigia simu dereva Seluu akamuita aje ndani. Seluu alipofika hapo sebuleni alishtuka sana kumuona Belinda amekuja tena akijifanya maskini. Alitamani kumuuliza umefuata nini hapa, ila ndio hivyo hakuweza, maana Shamsa yupo hapo. Shamsa alimuuliza Seluu ya kwamba mbona umeshtuka ulipomuona huyu mwanamke, kwani unamjua? Maana amejitambulisha kwamba ni dada yake Mr. Kari. Basi Seluu akasema kwamba ndio ni dada yake, ndio nilikuwa namfananisha hapa kama ndio yeye, maana tuliwahi kwenda kwao zamani sana tokea Yolanda akiwa mdogo. Vipi mgeni, mama jamboko? Basi Seluu alipouliza hivyo, Belinda alijibu ya kwamba mama hana ujambo wowote, anaumwa sana, ndio ikanilazimu kusafiri kuja kumuomba kaka msaada, maana tumempigia kwenye simu toka jana hatujampata. Seluu akasema sawa, karibu sana. Basi Seluu alipotoka nje tu alienda kumpigia Mr. Kari kwa WhatsApp. Seluu akasema kwamba hello boss, huwezi amini Belinda kaja hapa nyumbani na akajitambulisha ni mtoto wa mamako mkubwa. Mr. Kari akasema what?
Anataka nini huyu? Eh? Hebu wewe mwambie aondoke haraka sana bwana.
Seluu akasema nitamwambia vipi bosi na yupo na mke wako ndani? Basi Mr. Kari alikata simu. Shamsa aliingia chumbani kwake huku anajiuliza kwamba kumbe kuna ndugu wa Mr. Kari ambao wana maisha magumu kiasi kile jamani. Oh maskini. Basi Shamsa simu yake iliita kwa njia ya video call. Akapokea. Alo mume wangu, vipi sherehe imeendaje huko?
Salama, Seluu kaniambia kwamba dada yangu mtoto wa mama mkubwa kaja.
Ndiyo mpenzi, anaonekana akatokea kwenye mazingira magumu sana. Kwa nini umewasahau kiasi hicho ndugu zako mume wangu?
Huyo ni mama mkubwa wa mbali kidogo kwenye ukoo, si wa kuzaliwa. Na huwezi kusaidia ukoo mzima mke wangu, na mimi ndio nafahamu hilo. Ehe, kakwambia kitu chochote labda?
Ndiyo, kasema mama yako mkubwa anaumwa sana, anatakiwa kufanyiwa upasuaji.
Sawa, hebu mpe hiyo pesa ondoke haraka akamtibie mama yake. Nikirudi nitaenda kuwaona huko kwao.
Sawa mume wangu, ngoja nikaongee naye basi. Tutaongea baadaye vizuri.
Sawa sawa.
Shamsa alisikia mlango unagongwa. Akaenda kufungua, akamkuta ni huyo mgeni Belinda ndo anagonga. Basi Shamsa akauliza kwamba wifi vipi? Belinda kwa unyenyekevu mkubwa akasema ya kwamba samahani wifi, dada wa kazi kanionyesha chumba cha kulala ila sina chochote, nisaidie walau kitenge tu cha kuogea pamoja na kidira niweze kujistiri, kisha nikafue hizo nguo zangu maana sijaja na nguo. Basi Shamsa akasema usijali wifi. Maskini Shamsa alirudi ndani akachukua doti ya kitenge na madira mawili akaja kumpa Belinda. Kabla sijaendelea, msikilizaji, hasa we mwanamke, sawa hata mwanaume pia, mgeni yoyote iwe mwanafamilia ambaye hamkuwa na ukaribu sana na ameamua kuja nyumbani na akaomba hata nguo, hata mtoto yoyote, tafadhali sana, kama kuna nguo ambayo yani hujawahi kuivaa mpe hiyo, itakusaidia. Moyo wa mtu kichaka. Moyo wa mtu kichaka. Najua kuna mwingine hapa ananisikiliza kavaa nguo za ndugu yake. Usijali, wewe asikufikirie vibaya kabisa. Wewe huna nia mbaya. Ila nasemea wale watu ambao yani wewe hata hauna ukaribu nao, ndio kwanza umewaona, hujawahi hata kupata taarifa zao, wamekuja tu na wamesema basi wasaidie hata nguo avae. We unamjua? Mpe nguo yote ambayo hujawahi kuvaa. Kwa hiyo bwana tunasonga mbele. Usiogope, maana hata mwenyewe kienda kwa bro kama nguo sijaenda nazo za kutosha navaa nguo za kaka yangu. Kwa hiyo ndio hivyo bwana. Basi Shamsa irudi ndani akachukua doti ya kitenge na madera mawili akaja kumpa Belinda. Alimwambia ukishatumia vichukue tu kabisa wifi yangu. Of course hapa Shamsa alitumia hekima sana na uelewa wa kidunia. Huwezi kumpa nguo afu tena ikarudi. Shamsa aliamua kumpatia mazima. Belinda alikunja goti akasema asante sana wifi yangu, acha nikaoge. Sasa Shamsa akasema kwamba alafu nimeongea na kaka yako akasema nikuulize kiasi kinachotakiwa huko ili nikupatie umuai mama, kisha yeye akirudi atakuja huko Dodoma. Belinda akasema ni milioni 4 wifi yangu. Shamsa akasema sawa basi kesho asubuhi nitakupatia hiyo pesa uwai ili mama akatibiwe. Belinda akasema asante sana wifi. Belinda alienda kwenye chumba cha wageni. Alipofika huko alitupia zile nguo kitandani, kisha akakaa na kuanza kulia kwa uchungu. Maisha ya Shamsa yalimuumiza sana, maana yalikuwa ni maisha mazuri yenye kila kitu, nyumba nzuri, magari mazuri, upendo wa mume, binti anasoma nje ya nchi, yani kila kitu ni kizuri. Alijikumbusha na yeye na mwanae walivyo ni kawaida tu, na kikubwa hawapati huo upendo wa Mr. Kari. Sasa moyoni alijiambia kwamba usilie Belinda, soon tu kila unachokiona hapa kitakuwa chako wewe na Vero. Basi Belinda alizichukua zile nguo alizopewa na Shamsa, kisha alianza kuvuta nyuzi za nguo alizotumwa na mganga, akaziweka kwenye kifuko chake. Kisha zile nguo aliziweka kabatini, hata kuzitumia azivae amrudie. Belinda aliosha simu yake, akakuta taarifa kuwa alipigiwa sana na Seluu na namba mpya kutokea nje ya nchi. Belinda alijua tu hiyo ni namba ya Kari. Akasema, oh, leo umenipigia Mr. Kari. Kweli nimekukamata kwa kuja nyumbani kwako. Alipoingia WhatsApp alikuta katumiwa ujumbe na Mr. Kari uliosema ya kwamba umefanya kosa kubwa kukanyaga nyumbani kwangu, na kuapia ukithubutu kuongea chochote kwa mke wangu nitakuua. Belinda hata kujibu kitu chochote, ila moyo ulimuuma sana kwa ujumbe huo. Alitoka nje akaenda kumpigia simu shangazi yake. Shangazi alipopokea alisema kwamba mwanangu, vipi, ulifika salama? Nimekupigia sana uko hewani.
Belinda akasema usijali auntie, nimefika salama na nimetimiza kilichonileta kwa ile mbinu ulioniongezea jana. Habari njema ni kuwa tu nimefanikiwa kupata kilichonileta, hivyo kesho narudi. Shangazi akasema oh, haya mwanangu. Belinda akasema vipi Vero amekula leo? Shangazi akasema ndio amekula. Belinda akasema haya, usiku mwema. Belinda alipomaliza kuongea na simu aligeuka nyuma ili aondoke, ila akashtuka kumkuta Seluu nyuma yake. Seluu alionekana kuwa na hasira sana. Akamuuliza Belinda kwamba umefuata nini hapa na kipi hicho ambacho unajitambia kuwa umeshakipata? Belinda alimtazama huyo Seluu juu hadi chini, up down, up down, up down. Kisha akamwambia kwamba hayo maswali natakiwa kuulizwa na mwenye mbwa na sio wewe mbwa. Seluu akasema Belinda, usivuke mipaka yako. Nimeongea uongo mbele ya Madam Shamsa ili asigundue kitu, ila haimaanishi nimefurahishwa na ujio wako hapa. Belinda akasema basi endelea kunyamaza, la sivyo nitaripua bomu kwa kusema ukweli wote kuwa mimi ni nani kwa Mr. Kari, na utakuwa mwisho wa hiyo ajira yako inayokupeleka chooni. Belinda aliondoka zake. Seluu alibaki mdomo wazi. Alishangaa maana Belinda miaka yote amekuwa ni mtiifu kwake, kila akitaka kitu anamwambia Seluu, naye ndio anamwambia Mr. Kari. Lakini leo hii Belinda kawa wa moto na mwenye jeuri hatari. Basi kesho yake asubuhi Shamsa alitoka pamoja na Belinda. Walipitia benki, Shamsa akatoa hicho kiasi cha pesa akampatia Belinda na kisha walielekea uwanja wa ndege. Walipofika huko, Shamsa alimwambia Belinda kuwa nimeukatia tiketi ya ndege ili uwahi kuweza kumtibia mama mkubwa huko. Belinda akasema wifi, asante sana, sijawahi kupanda ndege. Shamsa akasema usiogope wifi, haya tuwahi ndani. Basi Shamsa alimsindikiza Belinda hadi ndani, akapewa tiketi yake na kisha huyo akaenda kupanda ndege. Asubuhi hiyo hiyo kama mida ya saa 5 hivi, Mr. Kari aliingia Tanzania. Seluu alishtuka sana kumuona bosi wake kashafika nyumbani. Alimuuliza bosi, umerudi? Mbona hukunipigia nikufuate uwanja wa ndege? Mr. Kari akasema, Seluu, ningewezaje kukaa huko kwa amani wakati huyo mshenzi Belinda kaja kwa mke wangu? Nimeondoka na ndege usiku sana kumwahi yeye asije kuharibu mambo. Seluu akajibu kwamba ameshaondoka asubuhi, Madam Shamsa kamsindikiza, bado hajarudi. Mr. Kari akasema, sababu ya ujinga wako Seluu ndio imepelekea yule mwanamke kuja hapa. Si nikwambia mdhibiti wewe, akitaka pesa umpe, imekuwaje sasa amekuja? Seluu akasema, bosi, juzi Belinda alipiga simu. Kabla Seluu hajamalizia kauli yake, walisikia honi ya gari nje. Mlinzi alifungua geti, Shamsa akaingia. Shamsa alipaki gari kisha akashuka huku sasa akionekana kuwa na mshangao wa kumuona mume wake karudi ghafla. Alimuuliza kwamba mume wangu, mbona hukuniambia kama mnarudi leo jamani? Sherehe si imeisha jana tu, na Yolanda yuko wapi? Mr. Kari akasema nimerudi mwenyewe. Yolanda akasema bado anamalizia kuweka vitu vyake sawa. Kwa hiyo atakuwa hapa wiki ijayo. Mimi nisingeweza kumsubiri bwana hadi wiki ijayo. Basi Shamsa akasema sawa, lakini ujio wako umekuwa ghafla sana. Ungeweza kurudi hata kesho au leo usiku. Mr. Kari akasema kiukweli tokea nipate habari kuwa mama yangu mkubwa anaumwa huko Dodoma, nilikosa raha kabisa, nikaona bora ni wahi kurudi ili nikamuone. Nilijua nitamkuta huyo Belinda, kumbe ushamsafirisha. Shamsa akajibu ndio, nimempa pesa na kaondoka na ndege. Haya, karibu tukaongea zaidi ndani. Basi Shamsa alimshika mkono Mr. Kari, wakaanza kuelekea ndani. Hadi hapo Mr. Kari alipata uhakika kuwa Belinda hajamwambia chochote mkewe, maana laita angekuwa kaujua ukweli asingekuwa mchangamfu hivyo kwake. Lakini Mr. Kari akilini mwake alikuwa anajiuliza kwamba Belinda nimejuana naye miaka mingi na hajawahi kuja nyumbani kwangu. Sasa alifuata nini kwangu jana ikiwa anajua nimeshamzuia? Na kwa nini kaja kwa kudanganya kuwa ni ndugu yangu, akaomba na pesa ikiwa nampa milioni 5 kila mwezi za matumizi? Hajasema chochote kwa mke wangu, ni wazi hakutaka kuniharibia, ndio maana alidanganya mimi ni kakake. Sasa kama ni hivyo, kilichomleta kwangu ni nini? Hayo ndio maswali ya mzee baba yalikuwa yamejaa kichwani kwa Mr. Kari the Big Daddy. Aliona sio shida, lazima amfate Belinda huko huko Dodoma ili akamuelezee kwa nini kaja nyumbani kwake tena kipindi akiwa hayupo. Sasa huko Kondoa, Belinda alifika kwa mganga siku hiyo hiyo mida ya jioni. Aliambatana na kirikuu iliyokuwa imebeba ng'ombe ndani yake. Ng'ombe alipokelewa akapelekwa zizini, kisha Belinda alikaa nje kusubiri foleni yake ya kuingia kwa babu. Foleni yake ilipofika, alienda kukutana na mzee Timbatimba. Akamwambia kwamba babu, nimepata uzi ulionituma, uzi wenyewe ni huu hapa na ng'ombe tayari nimekuja naye. Belinda alimkabidhi mzee Timbatimba zile nyuzi za nguo alizozitoa kwenye nguo za Shamsa. Babu huyu alifurahi sana na akampongeza Belinda kwa kufanya kazi vizuri tena kwa haraka. Mzee Timbatimba alianza kuchanganya dawa fulani za unga unga, kisha akampa Belinda. Akamwambia kwamba sasa chukua hii dawa, kesho asubuhi urudi nyumbani kwako. Ukifika tu uitie kwenye maji na uoge haraka, huku ukinuia kuwa Mr. Kari akifika kwako awe mpole. Belinda akasema, babu, sijaelewa. Babu akasema, nimeona hapa kuwa Mr. Kari kesho anakuja nyumbani kwako Dodoma. Belinda alishtuka akasema, nini anakuja? Babu akasema ndio, ila sio kwa heri. Safari yake ni ya kuja kuvunja kila kitu sababu ya kosa alilofanya la kwenda nyumbani kwake. Ndio maana nimekupa hiyo dawa haraka utumie. Akiukuta tu umeshaioga hiyo dawa, hatakuwa na nguvu hata kukufokea. Atakuona kama malaika na mtu mpya kwake. Huu ndio mwanzo wenu. Kuhusu kazi yako usijali, mimi ndo naifanya. Baada ya wiki tu utasikia mke wa Kari amekufa. Sasa siku watakaozika huko, wewe uje kwangu umuone mtu wako. Belinda akajibu sawa babu. Belinda aliinuka akaondoka, kwa sasa anachekelea. Alifurahi sana kusikia kesho Mr. Kari anakuja nyumbani kwake na atamuona kama malaika baada ya kuoga hiyo dawa. Basi alfajiri Belinda aliondoka kwa mganga akaanza kuelekea stendi. Njiani alisikia sauti ya ndege akilia, ila hakujua inatokea wapi. Aliangaza huko na huko na ndipo alimuona ndege ule wa siku ile. Yule ndege alimwambia Belinda, acha ubaya. Belinda alichukia, maana sio mara ya kwanza hiyo ndege kumwambia hivyo. Aliona kama ndege anamletea mazoea ya kijinga. Belinda aliokota jiwe akamrushia yule ndege huku akisema kwamba wewe kasuku unikome. Basi yule ndege aliruka zake akaondoka. Belinda naye aliendelea na safari. Kufika mbele alikutana tena na watu watatu wakiwa wamebeba chungu chenye mtama na kibuyu cha maji. Walikuwa wanaongea kwamba sijui tutamkuta mkuu muda huu. Mwingine akajibu, hebu tumwaini jamani, ndio mida anakuaga kwenye kiota chake. Basi Belinda alipishana nao huku anajiuliza kwamba mkuu, ina maana hawa watu bado wanaendelea kuabudu tu miungu ya porini. Hiki kijiji jamani. Belinda alijiondokea zake huku akiwa kashangazwa na mengi aliyoyaona njiani. Sasa turejee kwenye jiji la Dar es Salaam, Mr. and Mrs. Kari's house, yani nyumbani kwa Mr. na Mrs. Kari. Siku hiyo bwana asubuhi, Mr. Kari alimwaga mkewe kuwa anaenda Dodoma kumwona mama yake mkubwa anayeumwa. Shamsa alimwambia mumewe, basi twende wote, si tunaenda tu na ndege jioni afu tunarudi, ili na mimi nikamjua huyo mama mkubwa. Mr. Kari akasema, no, we baki tu, mimi nirudi jioni tu. But nafikiria kama nitakutana na hali mbaya sana, basi nimlete huku Dar atibiwe Muhimbili. Basi Shamsa akasema sawa, mimi nitamuonea huku basi mkija. Baby Daddy akajibu okay, I love you. Shamsa akajibu I love you too baby daddy. Basi Mr. Kari na Seluu waliondoka wote. Shamsa naye alibaki anajiandaa kwa ajili ya kutoka. Mara simu yake kaita. Alipotizama anayempigia ni nani, akaona ni wifi yake, yani dada wa Mr. Kari. Basi akapokea simu. Akasema hello wifi Judy, shikamoo. Wifi Judy akaitikia marahaba. Jamani hongereni sana, nimeona mdogo wangu kamposti anti yangu Yolanda, kumbe ameshahitimu chuo. Shamsa akajibu Mungu ni mwema wifi yangu. Basi wifi Judy akajibu mbona hamkuniambia kuhusu pati yake? Shamsa akasema no, hiyo ulioona picha ilikuwa ni huko huko tu Japan. Alienda baba yake tu, ila huku Dar tunaandaa party, itakuwa wiki ijayo Yolanda akirudi. Kwa hiyo karibu sana wifi. Wifi Judy akajibu asante na lazima nije, kwa hiyo Kari bado yupo huko? Shamsa akasema hapana, amerudi jana ili akamuone mama mkubwa huyu anayeumwa na ameshaondoka. Wifi Judy akajibu mama mkubwa yupi huyu anayeumwa? Shamsa akajibu si mama yenu wa Dodoma anaitwa Mama Belinda.
Ndugu yenu Belinda alikuja kutuletea taarifa, kasema mama yenu mkubwa anaumwa sana, ndio maana mume wangu ameenda. Sasa hivi mtu alifikiria akasema, mbona simjui huyo mama mkubwa wala huyo Belinda? Basi Shamsa akamuuliza Wifi Judy ya kwamba Wifi Judy, hebu acha utani basi, hamna mama mkubwa yote anaishi Dodoma? Wifi Judy akajibu, hapana, simjui, familia yetu yote tupo Moshi. Na wewe unajua sasa kwamba tupo wengi, tupo Moshi. Na mbona mama yetu si alikuwa ndio mkubwa hata hakuwa na dada? Shamsa akasema, haya sawa wifi. Basi Wifi Judy akajibu, haya ngoja nimpigie Kari nimuulize vizuri huyo anayeumwa ni nani? Shamsa akasema sawa wifi. Basi Shamsa baada ya kukata simu alibaki anashangaa. Akajiuliza kwamba inawezekana vipi Mr. Kari amjue mama mkubwa wao alafu dada yake mkubwa asimjue? Hii ni maajabu. Nini kinaendelea hapa? Basi Shamsa aliyakumbuka tena maneno ya wifi yake ya kwamba familia yetu wote tupo Moshi. Wewe unaijua hiyo familia vizuri tu. Huyo unayemsemewa huko ni nani? Basi Shamsa alipata wasiwasi wa ghafla. Akahisi wifi ndio yupo sahihi, maana haiwezekani awe hamjui mama yao mkubwa. Alikumbuka na jinsi Mr. Kari alivyorudi nchini haraka baada ya kusikia dada yake amekuja hapo na leo hii kaondoka. Shamsa alijiuliza kwamba yule mwanamke aliyekuja kwangu ni nani? Na mbona mume wangu kaonekana kuwajali sana hadi karudi nchini haraka na sasa kawafuata huko huko? Shamsa alipata wasiwasi hadi akaanza kutetemeka. Mara alisikia mlango wa chumba chake unagongwa. Alipoenda kufungua alimkuta dada wa kazi akiwa kashika zile nguo ambazo alimpa Belinda. Dada wa kazi akasema kwamba mama, nguo hizi nimetoa chumba cha wageni. Shamsa alishangaa sababu alimpatia Belinda hizo nguo zote zote baada ya kumuona ni maskini na hana nguo. Sasa kwa nini hajazibeba? Shamsa alimwambia dada kuwa ziweke hizo nguo huko huko, sizitaki tena. Dada wa kazi akasema sawa mama. Shamsa airudi chumbani huko anajiuliza nini kinaendelea hapa ambacho mimi sikijui, eh? Yule mwanamke mbona hajabeba nguo wakati alikuwa kavaa nguo mbaya mbaya sana? Au aliniigizia? Oh Yesu wangu, nipe macho nione. Aliongea Shamsa huku machozi yanamlenga. Bila kupenda alijikuta anakumbuka siku ile alipokuwaga saluni wakati wenzio wanajadili kuwa hakuna mwanaume asiye chiti na wanaume wana mbinu nyingi sana za kudanganya. We Shamsa alipokumbuka hayo maneno ndipo alizidi kuogopa sana. Alisikia moyo wake unamuuliza ya kwamba vipi kama huyo Belinda ni mwanamke wa mumeo na alikuja kukuchora tu kwa kukuigizia kuwa ni ndugu wa mumeo? Kwa nini Seluu anamjua alafu dada wa mumeo hamjui? Kwa nini kaja siku ambayo mumeo hayupo? Hayo ni maswali mazito ambayo Shamsa aliyasikia ndani yake. Akasema hapana. Usifikirie ujinga Shamsa. Tulia moyo wangu. Usiache kumwamini mume wako, eh? Calm down na umsubiri mume arudi umuulize juu ya hofu yako. Shamsa alimalizia kuvaa kisha akatoka zake ili asikae kuwaza hadi mume arudi leo jioni kama alivyosema. Sasa huko Dodoma, Belinda alifika nyumbani kwake akapokelewa na anti yake Bikesi. Bikesi akasema, mwanangu, niambie mambo huko yalivyoenda. Belinda akasema, shangazi subiri, na jambo muhimu la kulifanya kabla hajafika, subiri. Bikesi akasema, hajafika nani? Belinda akasema, subiri anti. Belinda aliingia chumbani kwa mwanae akamkuta Vero amelala. Alienda akambusu mwanae kisha akamwambia kwamba muda wa wewe kuwa na furaha umekaribia mwanangu, jiandae. Baada ya hapo Belinda alienda chumbani kwake akabadili nguo na kisha huyo bafuni. Belinda alipofika bafuni alimimina ile dawa kwenye bath shower huku sasa akitia manuizi ya kile alichokitaka mwenyewe. Alisema ya kwamba Mr. Kari, leo unakuja kwangu baada ya miaka mingi kupita. Najua unakuja kwa hasira, sasa nanuia ukiniona tu mimi Belinda, hasira zako ziishe na usahau kila kitu, unione upya na uwe mwanzo wetu mpya. Belinda aliamua tena kurudia manuio yake, akasema ya kwamba Mr. Kari, leo unakuja kwangu baada ya miaka mingi kupita. Najua unakuja kwa hasira, sasa nanuia ukiniona tu mimi Belinda Mwenda, hasira zako ziishe na usahau kila kitu, nione mpya na uwe mwanzo wetu mpya. Basi bibi alipomaliza kunuia, Mama la mama aliachia taulo likadondoka chini, kisha taratibu aliingia kuoga. Alipomaliza kuoga, alitoka bafuni akaanza kuvaa sasa. Sasa huku sebleni, Bikesi alikuwa zake sebleni anaangalia TV. Mara alisikia geti linagongwa. Basi alijiinua pale akaenda kufungua. Alishtuka sana kuona waliokuja hapo ni Mr. Kari na dereva wake Seluu. Basi Bikesi akasema, Baba Vero, karibuni sana. Mr. Kari alikuwa na hasira kiasi kwamba hata hakutaka kutoa salamu. Moja kwa moja amuuliza Bikesi ya kwamba Belinda yuko wapi. Bikesi akajibu yupo ndani, karibuni. Mr. Kari na Seluu walianza kuingia ndani. Vero aliamka baada ya kusikia sauti za geti kugongwa. Alijua huyo ni mama yake ndio karudi, kwa maana hajamuona Belinda alipoingia chumbani kwake. Binti alifungua mlango akatoka sebleni huku anaita mama. Ila anatokeza tu sebleni anakutana uso kwa uso na baba yake ambaye ni Mr. Kari akiwa ndio anaingia hapo sebleni. Vero hakuamini macho yake baada ya kumuona baba yake huyo ambaye hajamuona kwa miaka mingi tokea alipokuwa kidato cha pili. Vero aliita kwa sauti baba, huku akimkimbilia baba yake akamkumbatia. Sasa Mr. Kari alitabasamu alipomuona mwanae Vero. Vero akasema, dadi, siamini kama umekuja kuniona leo. Baba, kwa nini ulinisusa babangu? Vero aliongea yote hayo huku akiwa analia na bado akamkumbatia kwa nguvu baba yake. Mr. Kari alijisikia vibaya sana kwa hicho alichoongea mwanae. Hakuwa na cha kumjibu. Alimuinua binti kwenye kifua chake akampangusa machozi. Mr. Kari alianza kukumbuka zamani kipindi binti yupo form 2. Kumbukumbu ilikuwa hivi, siku hiyo Mr. Kari alikuja Dodoma kumuona mwanae, lakini pia alikuwa na jambo la kumwambia Belinda. Belinda alijua Mr. anataka kumwambia waendelee na mapenzi yao, hivyo alitafuta sehemu nzuri wakaenda kuzungumza huko. Mr. Kari alianza kwa kusema kwamba Belinda, najua tulizaa huyu mtoto kwa bahati mbaya, ila sitaki hili limwathiri Vero sababu hana kosa lolote. Umekaa naye muda mrefu kwa sasa na kwa muda huu unaona Vero amekuwa. Hivyo kama hutojali, nataka aende kusoma nje ya nchi pindi akimaliza kidato cha 4. Belinda akasema, nini? Yaani tumekuja hapa ili uniambie kuwa unataka umpeleke mwanangu nje ya nchi ili iweje? Unataka yani asinijue mimi mama yake ama? Mr. Kari akasema, no, Vero ni mkubwa. Na anakujua wewe mama yake vizuri sana. Na isitoshe atakuwa na simu, mtawasiliana vile utakavyo. Ninachotaka tu ni kuwa Vero akapate elimu ya juu nzuri tu kama binti yangu Yolanda. Belinda akasema, Mr. Kari, unamwaza tu mwanao, vipi kuhusu mimi? Umenizalisha alafu hutaki hata kuwa na mimi? Mr. Kari akasema, kilichotokea ni makosa Belinda. Mimi na familia yangu, usisahau hilo. Nimekupa maisha mazuri na pesa pia, unataka nini tena? Belinda alimsogelea Mr. Kari karibu zaidi. Akataka kumbusu ila Mr. Kari alikataa. Belinda alisema, nakutaka wewe Mr. Kari, nakupenda, nataka tu kama familia. Mr. Kari akasema, hilo haliwezekani Belinda, sababu nampenda sana mke wangu. Belinda akasema, basi kama hutaki kuwa na mimi, sahau kuhusu kumchukua mtoto wangu, na nitakuja kukuharibia hiyo ndoa ambayo unaiheshimu sana. Mr. Kari alichukizwa na maneno ya Belinda. Kwa hasira aliinuka akasema ya kwamba usije ukathubutu Belinda kuja nyumbani kwangu. Ukija kuthubutu nitakunyang'anya kila nilichokupa. Kwa hasira Mr. Kari akaondoka bila hata kumwaga mwanae Vero. Sasa baada ya siku hiyo Belinda alianza kumsumbua sana Mr. Kari. Akawa anampigia simu mara kwa mara na kumtumia jumbe za mapenzi. Mr. Kari kuona hivyo sasa alijua Belinda atamharibia ndoa yake. Hivyo aliamua kubadilisha namba yake ya simu na kisha alimteua Seluu ndio awe anawasiliana na Belinda kwa ajili ya kujua maendeleo ya Vero ili awe anamwambia yeye. Kwa hiyo huo ndo mwisho wa kumbukumbu, msikilizaji. Sasa hapa tunaona kuwa Mr. Kari hakuwahi kumkataa mwanae, ila Belinda ndio alimzuia asimchukue. Hivyo ndivyo ilivyokuwa zamani. Na aliyekuwa anakumbuka ni Mr. Kari baada ya kumwona binti yake Vero leo. Belinda wakati yupo chumbani anavaa, alisikia sauti ya Vero ikiita baba. Alishtuka sana, kamoyo kakaanza kumwenda mbio. Dakika hiyo hiyo alisikia mlango wake unagongwa na sauti ya shangazi yake ilisema ya kwamba Belinda, kuna wageni huku, baba Vero na Seluu wamekuja. Belinda akiwa ndani alijibu, sawa anti, nakuja. Belinda mwili wote ulimsisimka. Alikumbuka mara ya mwisho kuonana live na Mr. Kari Ni ile siku alimuomba waendeleze uhusiano, ila Mr. Kari alimkataa. Basi Belinda alijisemea kwamba natumaini leo itakuwa tofauti Mr. Kari. Mzee Timba Timba, natumaini hujakosea kunipa dawa. Ngoja tuone. Basi Belinda alimalizia kujipulizia manukato mazuri na kisha alitoka sebuleni huku akisema kwamba karibuni sana wageni. Seluu ndio aliyejibu asante, ila Mr. Kari alipigwa na butwa baada ya kumuona Belinda. Vero alimgeukia mama huku analia, akaenda kumkumbatia akasema asante mama, uliniahidi baba atakuja na kweli amekuja. Asante sana mama yangu. Belinda akasema usijali mwanangu, hebu nenda ukanawe uso wako uje kuongea na baba. Vero akajibu sawa. Vero alienda bafuni kwake. Bikesi naye alitoka nje. Mr. Kari alikuwa bado amesimama anamtazama tu Belinda juu hadi chini, chini hadi juu. Yaani alimuona kama binadamu ambaye hakuwahi kumuona kabisa machoni mwake. Seluu alimshtua bosi wake. Akamwambia njoo kae boss. Mr. Kari alisema hapana Seluu, usikae, hebu toka nje mara moja, nataka kuongea na Belinda. Seluu akajibu sawa. Seluu naye alitoka nje. Hapo sasa wakabakiwa wawili, Mr. Kari na Belinda. Belinda alimsogelea Mr. karibu zaidi, huku anamuuliza kwamba vipi, mbona umeduaa hivyo? Leo umekuja kumuona mtoto wako?
Ndio, nilisikia alipata ajali.
Ndio, ila anaendelea vizuri kama ulivyomuona.
Aha. Na vipi wewe mwenyewe unaendeleaje?
Mimi mzima Mr. Kari, sijui wewe.
Ni miaka mingi sijakuona Belinda. Hongera bwana. Uzidi kuwa mrembo bwana hadi nimekushangaa.
Hapana, mimi ningekuwa mrembo kama usemavyo, usingeniacha bila kuugusa tena mwili wangu kwa miaka 22. Basi Mr. Kari bila kujali kuwa hapo wapo sebleni, alijikuta anamshika Belinda kiunoni, akamsogeza karibu yake huku sasa anamwambia kuwa vipi kama ndo nimekuja sasa hivi au haunipendi tena? Mr. Kari, mimi siwezi kuacha kukupenda na sijawahi kuchoka kukusubiri kwa miaka yote. Karibu Mr. Kari.
Oh. Asante sana bwana, asante mno. Nashukuru.
Walitizamana usoni kwa muda, mara wakajikuta wanaanza kusogezeana mdomo bila kutarajia. Msikilizaji, tunasikilizana hapa? Unavunga unisikie? Unanisikia eh? Uchawi upo. Mimi sio mchawi na wala sijui uchawi, lakini amini uchawi upo. Kama tu vitabu vya dini vinatambua uchawi, wewe kwa nini unashindwa kutambua uchawi? Vitabu vya dini vinatambua uchawi. Sasa ile wanataka kukisi tu, alikuja Vero akaita nyie. Ndipo alijishtukia wakaachiana. Mr. Kari alikuwa ni kama zoba, yani alipumbazwa na ile dawa iliyopo kwenye mwili wa Belinda kiasi kwamba alisahau hata kilichompeleka hapo ni nini. Usiku wa siku hiyo, Mr. Kari, Belinda na binti yao Vero walienda kupata dina kama familia kwenye hoteli kubwa sana hapa Dodoma. Mr. Kari aliutumia muda huo kuwaomba msamaha Belinda na Vero kwa kuacha miaka mingi. Vero alisema ile hali upo hapa baba, basi mimi nimekusamehe. Hata Belinda naye alisema hivyo hivyo. Sasa nje ya hoteli hiyo alikuwepo Seluu, alikuwa amekaa kwenye gari anawasubiri mabosi watoke kula. Seluu hakuamini alichokiona leo. Alijiuliza bosi kawaje? Bosi sasa alikuwa na hasira sana, lakini kufika tu kwa Belinda penzi limezaliwa upya hadi wamekuja dina. Seluu hakuelewa hata kidogo. Mara simu yake iliita. Alipotizama hivi aliona ni Shamsa ndo anapiga. Basi alipokea akasema, hello Madam Shamsa. Shamsa akasema, Seluu bado mpo Dodoma? Seluu akajibu ndio madam. Shamsa akasema, Mr. Kari simu yake hapatikani, nikajua labda mpo angani kwenye ndege mnarudi, kumbe sio. Na unaniambia hata ndege hamjapanda, ina maana gani sasa? Seluu akajibu, madam, simu ya bosi imezima charge. Mimi mwenyewe hii ya kwangu ina 2% tu, hatukubeba power bank, na huku tulipo kwa mama yake mkubwa wa bosi ni kijijini madam wangu. Kwa hiyo tunarudi kesho na ndege asubuhi sana. Shamsa aliposikia hilo neno mamkubwa alipata hasira sana, maana ameshahisi kuwa amedanganywa. Alimwambia Seluu ya kwamba mpe simu Mr. Kari niongee naye. Seluu akasema naam. Shamsa akasema ya kwamba mpatie simu mume wangu haraka niongee naye. Seluu aliona hapo ataumbuka. Cha kufia nini? Sasa amesema simu ina 2%.
Na ameambiwa mpe simu Mr. Kari, akasema naam. Basi akakata hiyo simu pap, kisha akaizima, maana alishamwaminisha Shamsa kuwa simu yake inakaribia kufanyaje? Kuzima charge. Nini kitaendelea msikilizaji? Nini kitaendelea? Jamani, wanaume mnaosikiliza hii simulizi, tafadhalini sana msisahau kondomu. Nawaomba sana msisahau kondomu. Wamume za watu, mabebe dadi, tena hasa wewe mwanamke unayonisikiliza ambaye unajua kabisa unatoka na mume wa mtu. Unaonisikiliza hapa sasa hivi, unajua kabisa una date na mume wa mtu. Tafadhali dadangu mpenzi, naomba mkumbushe baba la baba kondomu. Najua uko pale kwa sababu ya maslahi, kwa sababu kama uko na upendo wa dhati ungemtaka mwanaume wako, lakini kwa sababu ya maslahi ndio maana upo na mume wa mtu, eti kisa nakuhudumia. Sawa, basi nakuomba dadangu, kumbuka basi kondomu. Kumbuka sana ndugu yangu. Kama usipomtime mke wa huyo mwanaume, basi huyo mke akikujua utakuja kuniletea simulizi yako hapa na nitaisimulia vizuri sana. Tukutane sehemu ya pili kuweza kufahamu yale yote yatakayoendelea. Belinda tayari kashamweka hapa kiganjani Mr. Kari. Na vipi kuhusu usalama wa Shamsa? Ndio tunakwenda kumzika hivyo ama itakuwaje? Mtayarishaji wa hii simulizi ni dada yetu Asia, mtaalam sana wa simulizi za maisha. Na leo hii tuna Yolanda. Niliyekusimulia ni mimi Lucas Lumbasi. God be with you till we meet again. Bye bye.